We Janet. Janet. We Janet.
Kama baba.
Malaba, ujambo?
Jambo.
Sasa mbona umelala mlangoni vipi?
Nikuta mlango umefungwa. Njaa inauma.
Lakini mwanangu, usingelala basi mlangoni. Haya basi nyanyuka basi mwanangu, nyanyuka. Nyanyuka basi tupike. Pole. Janet. Janet. Wewe umetoka wapi?
Sitoka kutafuta chakula.
Kutafuta chakula?
Ndiyo.
Sasa wewe umeenda kutafuta chakula wapi?
Haupajui kwa majirani.
Hiyo tabia umeanza lini?
Mimi nimekuta mlango umefunga na kufuli. Sasa mimi ningefanya nini?
Ah. Kwa hiyo hicho chakula umepata?
Sijakipata, naomba chakula.
Sawa. Basi ngoja tuandae chakula, sawa?
Haya.
Sawa mwanangu eh? Haya. Hebu shika kwanza, shika. Pita ndani.
Kama baba.
Ah. Marahaba, jambo mwanangu?
Jambo.
Za shule? Umetoka shule eh?
Eh. Shuleni tumeambiwa hivi kesho kuna vikao
Aha. Sawa.
vya wazazi.
Sawa. Hamna shida, tutaenda.
Alafu barua yako hii hapa.
Barua? Wamekupa na barua tena? Haya mwanangu eh?
Kama baba.
Marahaba Janet, mtoto wa Somba, ujambo?
Jambo.
Na shule?
Nzuri. Baba, mbona kwenye kikao hujaja leo?
Ni kweli mwanangu, ila sema tu niliamkia kwenye majukumu ya kutafuta mboga.
Umesahau jukumu lako la kutimiza ndoto zangu.
Lakini mwanangu, unafikiri ningefanya nini? Niliona bora nikachukue kwanza mboga angalau tupate hata chakula cha mchana. Hizi mboga nisingezipata, ndio maana nikaamua nianzie kwanza shambani.
Singelikuwa mama angekuwepo tu hapa, angeenda kule kwenye kikao, ungebaki kutafuta mboga.
Janet,
Be?
sasa nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe wakati huu kwa sababu nilisubiri wakati ambao wanafunzi wote wameondoka ili tuweze kuzungumza kwa utulivu zaidi. Sasa nyumbani unaishi na nani?
Na baba.
Mama yuko wapi?
Mimi sijui alipo.
Hamuishi naye? Ah. Sasa nani anakuandaaga kuja shule asubuhi?
Ananiandaa baba, wakati mwingine najiandaa mwenyewe baba asipokuwepo.
Ah. Kwa hivyo kuna muda unaamka baba hayupo.
Eh.
Sasa nani anakufuliaga nguo zako za shule?
Nafuaga baba, wakati mwingine nafua mwenyewe.
Ah, sasa kwa nini unasinziaga darasani?
Kwaga na njaa kwa sababu nyumbani sitokagi nimekula.
Aha. Na unapotoka shuleni nyumbani huwa unamkuta nani?
Namkuta baba, wakati mwingine simkuti na nakaa nje pale.
Sawa. Sasa pole sana.
Asante.
Nitakuja kuzungumza na baba nyumbani kesho, tutaenda wote, sawa?
Haya.
Kwa hiyo ukimkuta baba msalimie, mwambie nilikuwa na maongezi na mwalimu.
Haya.
Sawa?
Haya.
Haya, nenda nyumbani usichelewe.